Watu wa Azimio, nataka kuwashauri kwa sababu sisi kama bunge la Jacaranda tuko ndani ya Azimio, kumaanisha sisi ni opposition. Nataka nishauri viongozi wa Azimio kuanzia kwa wabunge Babu Owino, Simba Arati, pia Kalonzo akiwa ndani. Kalonzo ni kijana yetu na Kalonzo ni mtu ambaye ako na heshima na Raila Odinga. Kalonzo amesapoti baba mara tatu. Mimi nataka nipee kongole Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Wale ambao wanapiga Kalonzo vita, amjui mnapiga nani vita. Hakuna mtu alijua Daudi atakuja kuwa mfalme.
Ni ukweli.
Hakuna mtu alijua hata dakika moja. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, saa hii ndio wakati wa kushika vijana Kenya mzima.
Kabisa.
Mimi kama Nuru Okanga niko tayari kuanza kukupigia campaign in Western ili ukuwe na umaarufu kule Western.
Umewacha Raila
Anaenda ng'ambo.
Raila Odinga ni baba yetu, tunampenda, hatujamwacha baba.
na anasimama 2027.
Bwana, wacha kuni.
Na mimi tunaongea kitu ya maana, tafadhali. Nywele sauce dolibaga,
Yes.
tulia,
You are very wise.
najua ile kitu naongea.
Ile kitu umenishangaza nayo, unataka kuanza kampeni Kalonzo West.
Kalonzo mimi sijawacha Raila kwa sababu Kalonzo ni kinara wa Azimio na ni kinara wa Wiper.
Raila kwa debe 2027. Na ana support Raila 2027.
Sikia nani? Kalonzo, hata Raila mwenyewe alisema mtu yeyote ambaye madelegate wataamua ni yeye flag bearer. Hata kama na Ali Hassan Joho atamuunga mkono.
Ni ukweli.
Hata kama ni Kalonzo atamuunga mkono.
Yes.
Hata kama ni yeye mwenyewe wamuunge mkono.
Lakini sasa hajachagua.
So tusipige hapa siasa ya kufanya Kalonzo mahali yako anaona ni kama wanamtusi kwa hii bunge ya Jacaranda.
Akwenda
Hajatusiwa.
Ni ukweli.
Unaona, tunapoongea tuongee tukiweka maneno kinagaubaga. Kalonzo ni kiongozi wetu na ako na heshima ya Wiper. Ndio mimi nimesema kando na Raila Odinga, Raila Odinga akikuja aniambie nimeweka Kalonzo mkono, mimi siwezi kataa.
Gani? Oh.
Nitatembea Western nikisema ya kwamba Kalonzo tosha. Na hata kama Raila Odinga saa hii akipata hiyo kiti ya AU, mimi najua baba ataenda miaka 4. Tuseme hivyo, aende miaka 4.
Rada.
Mtu mwenye tuko na yeye hapo mbele ni Kalonzo Musyoka. Hiyo ni kuongea ukweli. Kalonzo Musyoka ndiye aka hapo mbele, ndiye amejulikana, na ndio Kalonzo Musyoka anaweza toa 10 bob mtu akakula. Hao watu wengine hawatoangi pesa.
Babu anatoa.
Babu Owino ni mbunge, tunaongea kuhusu president.
Oh.
Wajackoyah atoangi pesa.
Huwezi sema hivyo.
Kwani hii
Kwani uongo?
Huwezi sema hivyo.
anakonga huyu ni Ebese Wajackoyah na
Alipea Moshi
Mimi ni rafiki wa Wajackoyah.
amesema.
Wajackoyah juzi amenipea 50,000.
Wajackoyah ni rafiki yangu. Mimi nakuambia hiyo ni PR yako na Wajackoyah.
Hiyo ni yako.
zile siku alipewa
Mimi najua bwana Wajackoyah ni rafiki yangu wa karibu.
Huwezi rarua Wajackoyah hivi. Atoagi. Atoagi.
Wajackoyah ni rafiki yangu wa karibu. Lakini Wajackoyah anasema alikuwa anachimba makaburi. Atoe wapi pesa? Ana pesa.
wapi?
Mtu hawezi chimba makaburi akuwe na pesa. Ama ndugu yangu
Bado unamaliza.
Kalonzo ndiye anatoa pesa na Eugene Wamalwa.
Kalonzo anatoa.
Mimi nataka nishauri Kalonzo, Eugene Wamalwa, Peter Kenneth na nani yule wa Mount Kenya Munya.
Munya.
Ni wakati wa vinara wa Azimio kushikana na Kalonzo, tengeneza timu. Kuja hapa Jacaranda siku moja, tembea kwa hii bunge, chukua vijana.
Kwa makundi.
Huyu ni baunza, ona venye amejaa kifua,
Yes.
Wapi?
ona.
Bwana.
Toa waone bwana,
Nini wewe bwana.
So mimi naambia Mr. Stephen Kalonzo Musyoka, tunakupenda sana. Ile kitu unafanya ni utengeneze timu ya kutosha ya kukutafutia kura. Kwa sababu gani? Wakamba hawawezi kukupitisha kura peke yako, hiyo ni uongo. Inafaa kuwa na mzizi kule Western, Nuru Okanga ako tayari.
Nuru ameua baba.
Inafaa kuwa na mizizi kule Nyanza, inafaa kuwa mizizi kule Mount Kenya.
Nimekubali. Wengine wamekubali.
Baba Raila Odinga amepigania Wakenya na Wakenya wamekuwa mazuzu, amewapigania sana. Baba, mimi nakuambia enda AU, pigania Afrika. Na Baba Raila Odinga, mimi nakushauri Ukienda AU, kata hiyo simu bwana, ni WhatsApp. Wao wakina nani wanapiganga WhatsApp?
No,
Wageni wako wa London.
Hebu hao watu wanakaanga aje wajinga wanapiga piga WhatsApp.
sasa wewe unadanganya msichana unamtumia sapa na utu.
Mimi huyo si msichana. So mimi nilikuwa namalizia kuambia Raila, baba, ukienda AU, mimi Kennedy Songa Songa, Kimbikimbi, Nywele Sauce, Omosi wanawa, tafadhali utuchukue utupeleke Ethiopia, kwa sababu unatuacha kwa meno mbaya, unatuacha kwa danger.
Nywele sauce.
Sikudanganyi, Ruto atakuua.
Na mimi hata niua.
Ile siku najua uliepa na uliweka kamba kwa balcony, ulikuwa unasikia DCI unateremka kwa mimi nakwambia ukweli, sikudanganyi.
Mimi ni mnailon. Mimi ni mnailon. Ruto pia ni mnailon.
Raila ameenda AU. Sisi tuko na shida kwa bunge la mwananchi. Wewe niambie, nani anaogopesha Ruto kama si Raila?
Mimi
Kama uliepa ile siku ulikuwa unatafutwa, uliepa, ulikuwa unakaa kwa siweji huko chini, si ungekuwa unatembea Jacaranda?
na kunipata. My friend. Nimenunua simu.
Simu gani?
Ruto akisonga nasonga na idhaa.
Hii simu ni ya bunge, hii simu ni ya bunge, hii simu ni ya bunge.
Ona nasonga na idhaa. Ruto akinisongea nasonga.
So Mr. Kennedy Songa Songa, hata kama baba tunafurahia anaenda, tuko na shida, itabidi utoke kwa siasa ukae kwa muhindi. Mimi nakwambia ukweli, mimi siwezi toka kwa siasa, nimekubali Ruto aniue. Wewe uko tayari kukufa?
Nimesasa.
Umeshaza? Salimia hapo, uko sawa. We sasa, we tunaenda mrengo moja.
Kabisa.
Baba wewe enda AU, mimi hata usinichukue niende Ethiopia. Juu Ruto atasema nimeogopa. Nakaa hapa na Ruto. Kama ni mangumi kiumani.
Ah, bana ni wachi.
Poka uwe, wacha naongea kidogo.
Akawoye matinyi.
Sawa.
Wa in banana kunyuno ka umoja.
Asante sana, wacha nimalize. Alafu naongea kidogo.
Awoye matinyi bwana.
Asante sana vile Mr.
Kuja unichukue.
Okanga amesema.
Nataka unichukue nikiongea.
Si umejua saa hii opposition leader imebaki hapa Kenya ni bunge la Jacaranda. Na tunaambia Kalonzo, watu wanaongea wanasema Kalonzo ni muoga nini mara no. Hakuna mtu si muoga. Wacha tusimame na Kalonzo Musyoka. Alisimama na sisi. Mtu akikupea pesa yake, hata kama alikupea tu 10,000 na hiyo 10,000 umekula naye malaya, one day one time utarudisha hiyo pesa. Hiyo 10,000 ulifanya naye biashara ukapata profit, unafaa urudishe.